Huenda mashabiki wa klabu ya Manchester United ya nchini Uingereza wakawa sasa na matumaini ya kurejea tena katika mbio za ubingwa katika misimu ambayo inafuata, na pengine labda wakaanza kutembea kibingwa bingwa. Na hii ni kutokana na kocha ambaye anatarajiwa kuichukua timu hiyo kutoka katika taifa la Uholanzi, Erik ten Hag, kuiongoza klabu ya Ajax kutwaa ushindi wa tatu katika miaka minne ya ligi kuu katika taifa la Uholanzi. Erik ten Hag akiwaaga mashabiki wa klabu yake ya Ajax ambayo kwa sasa anaachana nayo ili kujiunga na klabu ya Manchester United, amewaambia kuwa ushindi wa kombe la Eredivisie, yani ligi kuu katika taifa la Uholanzi, ni dalili tosha kwamba sasa anaupeleka utamaduni wa ushindi ushindi hivi kwa klabu ya Manchester United. Ten Hag mwenye umri wa miaka 52 ameiongoza katika mechi ya mwisho klabu yake ya Ajax ambayo imeifurusha goli 5-0 klabu ya Heerenveen katika uwanja wa Johan Cruyff Arena siku ya Jumatano usiku. Nikimnukuu akiwaaga mashabiki wa klabu ya Ajax mbele ya vyombo vya habari, amesema kwamba tulileta utamaduni fulani hivi katika klabu hii, ni mtazamo wa ushindi, amesema Ten Hag, na hicho ndicho ambacho anakikusudia kukipeleka katika klabu ya Manchester United. Haya sasa, wale mashabiki wa Manchester United vipi? Ni wakati sasa wa kuanza kuvimba kwa sababu kocha anayekuja na rekodi nzuri, ama pengine tutarajie mengine mengine kama yale yale? Hiyo tunakuachieni nyie, tunasubiri tu msimu ujao uanze, halafu tuanze kujionea. Inafahamika mpaka hivi sasa tangu kuondoka kwa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Manchester United Alex Ferguson, Manchester United wamekuwa wakilisikia tu kombe la ligi kuu ya Uingereza, yani EPL, wakilisikia tu kwenye redio na kulitazama kwenye TV, wakati wenzao wakipokezana ama wakiwashuhudia wakikabidhiwa, wakiwemo Manchester City, lakini pia Liverpool. Hivyo wamekuwa wakipokezana tu wakati wao wakiendelea kulitazama. Sasa tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitafuata. Mimi naitwa Harith Jahar.